Naam, karibu sana. Leo tuko maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. Tumekuja kwa Mwalimu Yanga, shabiki kindakindaki wa mpira wa miguu hapa nchini. Tumekuja kuweza kupiga naye story mbili tatu, tuweze kuangalia hasa yaliyoweza kujiri katika soka ni nini hasa. Mwalimu, habari yako?
Salama mzima. Siku nyingi sana mwanangu.
Kwema kabisa. Kitambo.
Sana. Karibu Legemu.
Vipi lakini? Asante sana. Hii Makumbusho ni kitaa kwako eh?
Hii mimi huku Makumbusho nina mkakati 2025.
Acha bwana mwalimu.
Nataka jimbo hili.
Kwamba diwani mbunge la Makumbusho. Kuna wenyewe wanakusikia.
Wasikie, yani nawaambia ukweli, niko serious, yani sitani.
Okay.
25 wakeka mguu na mimi naweka mguu. Bandika ni bandue.
Okay.
25 hiyo.
Sawa sawa, huyo ni Mwalimu Yanga. Sasa mwalimu, nataka tuweze kuzungumzie katika mpira wa miguu hasa vitu viwili. Kuna sajili ambazo zinazofanyika sasa hivi hapa nchini. Tumeona dirisha liko wazi hasa kipindi hiki cha Januari katika soka letu la hapa nyumbani, ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Kuna baadhi ya wachezaji ambapo Simba na Yanga tunaona maigizo mapya, kuna wachezaji ambao wameweza kuondoka. Tuanze kwa Simba hasa kabla hatujaenda katika timu ya taifa letu Taifa Stars, ambapo leo kule nchini Ivory Coast kinatimuka kati ya Morocco dhidi ya Taifa Stars. Tuanze hapa nyumbani, sajili zinazoendelea, sajili za Simba mpaka sasa hivi na maigizo mapya yaliweza kuingia na wale ambao waliweza kuondoka, umelionaje? Jicho lako liko wapi kama Mwalimu Yanga?
Kwanza kwa kipekee ni lazima tushukuru ligi yetu kwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Tunategemea vilabu ambao hata wachezaji ni watu wachezaji ambao ni daraja kubwa sana kulingana na ligi yetu. Sasa ukiniambia changamoto au Simba jinsi ya kusajili, na hizi Simba ndio wamefanya makosa sana msimu huu kwa dirisha dogo kusajili kuliko timu yoyote.
Makosa kivipi?
Kwa mfano, changamoto kubwa ya Simba msimu huu ukiangalia katika mechi 11 NBC, Simba amefungwa goli 13. Unapata tafsiri maana yake kwa ndani ya kila mechi 1.5 kwa maana yake Simba anaruhusu goli. Changamoto maana yake unajua ni backline. Na kuuliza mwandishi, umesajili beki?
Hapana.
Unakuja kwenye changamoto ya pili, Simba kwa ujumla kabisa unaona timu yake inafunga magoli, lakini changamoto kubwa sana unaona hawana namba 6, inaitwa defense midfield ambao kuzuia. So box to box midfield hawana. Hiyo maana yake ni changamoto Simba kuhusu magoli. Na kuuliza, sikiliza basi.
Sio maana amemsajili yule wa Ronaldo.
Nani?
Yule mchezaji
Bakari Sala, sikiliza brother. Ndio maana mashabiki wa Simba wanalalamika mtaani na mtandaoni. Ile sio defense midfield, yani sio namba 6 tactical ambayo kuzuia kama yani Kibanga kama Dr. Ucho. Ile ni box to box midfield. Sasa kina Kanuti ndio wao design ya kina Ngoma au kina Mzamiru, umeelewa? Kwa Simba maana yake ndani ya miaka minne hii wana changamoto kubwa ni hapo. Aliondoka hapa wakasema kwanza alianza Tadeo Lwanga alipoondoka. Wakasema ataleta mbadala ambao kuzidi nafasi. Akatoka Tadeo Lwanga akamleta hapa Victor Akpan kutoka Coastal Union. Amekuja naye so defense midfield ni box to box midfield. Akashindwa Simba akamwacha akampeleka EF. Baada hapo tena Simba akapata changamoto akasema tulete mbadala wake. Dirisha dogo akamleta Sawa Dogo ambaye sio nani nini, sio namba 6 tactical. Baadaye changamoto akasema ngoja tunaona dirisha kubwa tulete mbadala. Mbadala wake ni nani? Tutafute namba 6. Wakajua Ngoma manake ni type namba 6, kumbe sio namba 6. Ngoma akiwa AS Vita, akiwa Arabuni, Ngoma ni namba 8, namba 10.
Ngoma huyo.
Ndo namba yake. Kwa sababu ukizungumza ni namba 10 akiwa Arabuni, akiwa nani?
Alipokuwa Uarabuni kipindi kile
Al Hilal ya Sudan ni namba 10, namba 8, sio namba 6.
Al Hilal.
Ambao namba 6 manake ni kulinda backline. Mashabiki wa Simba wakamini namba 6 kwa sababu anavaa jezi namba, wakaprove katika kiwanja manake sio namba.
Unazungumzia ile chezaji ya kina Mkude hivi.
Yes, akina Mkude ndio nakwambia tepo. Wakina Jonas Mkude tunazungumzia ni namba 6 kweli. Enzi zile muda kwa kuna mtu anaitwa Asmani Dichuji. Ukizungumzia Yanga sasa hivi kuna mtu ambaye anaitwa backline Dr. Aidi Aucho. Ukiangalia na nyuma, ukiangalia Azam wa namba 6 sasa hivi, si ndio? Ambao yani Kibangala au Sospeter Banyana, si ndio? Wewe ndio namba 6 ambao kazi yako kulinda nini? Backline. Sasa Simba hana mtu namna hiyo, ndio maana Simba haruhusu magoli. Ukiangalia tatu za makundi, timu ambayo imeruhusu magoli mengi katika kuingia hatua makundi zile timu zote, Simba inaongoza. Ukiangalia ligi kuu, timu ambayo imeongoza makundi, Simba inaongoza. Ukiangalia ngao ya jamii, timu ambayo imefunga magoli mengi katika zile timu tatu, zile timu nne, Simba iko inaongoza. Mechi na Singida yapigwa goli hapa ya mfukoni. Wasikiliza, wakaka mfukoni hiyo ni ukija mechi ya Yanga watu wa chuma mbili hapo weka mfukoni.
Keka mkono.
Ukija ligi kuu unaona hizo changamoto. Sasa Simba wamesajili wachezaji wanne wa nafasi za mbele.
Sikiliza.
Mwalimu hapo unataka kuniambia zile tano za katika ligi zimesababishwa na kiungo, sio beki?
Kwanza nataka kuambia kitu kimoja. Changamoto ya kwanza nimekuambia nani, nimezungumza beki pamoja na kiungo.
Sawa.
Beki waliosajili ambao kwa kiuhalisia ukiniambia mimi namba zake hazisadifu kama beki kweli, akiwa Scotland ya Kamerun, timu ambayo imefunga magoli mengi msimu uliopita mashindano ya kabingwa ni Scotland, goli 16.
Che Malone Fondoh.
Yeye ndo beki, goli 16 zimepita kwake. Huyo unamchukua unakuja kuna nini? Ukiangalia beki gani ambaye ameruhusu magoli katika mabeki wote ambao ligi kuu katika zile timu tatu, Che Malone ndo ameruhusu magoli mengi kupitia kwake.
Coton Sport kipindi kile ipo.
Hapo Coton Sport pamoja na Simba.
Na Simba.
Mechi ya Yanga unaangalia Jumatano anavaa shughuli na Mzize, angalia mechi na Mtibwa, angalia mechi na Prison ile foul ambayo anatengeneza goli, angalia mechi na Singida. Nazungumza hizo mechi ambayo magoli kabisa unaona inapitia kwake yeye. Hiyo ni changamoto, yani nazungumza beki, lakini pamoja na beki, lakini tafuta namba 6 ili kuziba hayo mashimo. Sasa Simba wamesajili wachezaji watano. Katika watano, wanne wa mbele. Tunaamini ni lazima msajili mchezaji ambaye atakuja kwenye kikosi kuanza au ni zaidi ya yule ambaye bado anacheza. Nakuuliza wewe, Ladack Chasambi na Onana, nani bora?
Kwangu mimi Onana.
Simba amesajili Ladack Chasambi. Yule Kabakari pamoja na changamoto zake Saido, nani bora?
Saido kwangu mimi. Umeniuliza mimi.
Ndio kweli, ndio kweli, sio kwa kweli, ndio kweli, ndio namba. Hebu tuzungumza quality. Kwa wachezaji ambao wamesajili, quality yao ni ndogo kuliko waliopo. Hao waliopo ndio wamesababisha Simba kwa nafasi ya tatu. Hao waliopo ndio wamesababisha Simba wameshika nafasi ya pili kombe la Mapinduzi.
Na Mapinduzi.
Unaelewa? Kwa tuitegemee wataleta wachezaji wakubwa kwa kuwavusha, wakotoa pale nafasi ya tatu kwenda nafasi ya pili au ya kwanza. Hao kuwapeleka nusu finali. Na kuuliza ndugu mwandishi, wale wachezaji wameletwa ndio watapeleka Simba nusu finali?
Ah, hilo.
Bakari Sawa ambaye macho na Monastir imeshindwa kuingia kwenye shirikisho msimu huu. Hana timu, anazurura. Unamwacha, unakuja kumsajili katika timu yako ambaye haja kuongeza kitu. Ndani ya mechi mbili zote kapotea, kocha anakuambia tunahitaji kiungo mwingine.
Unahisi usajili wa Simba ni hitaji la Benchikha au uongozi wa Simba?
Nakwambia kweli. Ukiniambia Benchikha, Benchikha hawezi, amjui yule jamaa, hawajui wote hao. Ni makosa ya Simba.
Usiambie.
Sio haya tu, ni shamba mnaweka tu. Simba shafanya makosa mengi sana. Mwanzo wa msimu na mwisho wa msimu shafanya makosa. Katika timu ambayo imesajili wachezaji wengi. Ukianzia 2017 mpaka 2023 ni Simba wachezaji 63.
Wachezaji
63 2019 mpaka mwaka 2024 dirisha dogo.
tokea mwaka
Waliingia ndani ya kikosi ni wachezaji 7 tu.
walobaki
Wote hao baba jeni baba hamna kitu.
kwa ni maana kwamba
Nataka changamoto. Walimleta scout kutoka Coast, unaosha msao.
Namkumbuka.
Utuniambia scout ndio Saimeta Sawadogo. Sawadogo alibaki.
Hapana, muda mfupi tu.
Ndio scout amemleta Bakari Sawa. Utamwamini scout? Benchikha hawezi kufanya makosa hayo. Yaani hapa nakwambia ndio mzigo ule ambao unatokea. Kabla ya kuondoka Robertinho alizungumza. Akasema kwa Simba wachezaji wako wangapi?
Wawili.
Peke yake.
Kibu Denis.
Ataja Kibu Denis pamoja na mshikaji wake Fondoh Che Malone. Akasema wengine sio wachezaji. Kabla ya hapo viongozi wa Simba walisema hiki kikosi kimesajiliwa na nani? Kimesajiliwa na Robertinho.
Robertinho.
Lakini Robertinho alipoondoka akasema kikosi kimesajiliwa na nani? Hata leo wanasema wachezaji wameletwa nani na benchi?
Na Benchikha.
Nilikwambia Benchikha kocha mkubwa. Kafundisha Usma, kafundisha huko Uarabuni, sehemu nyingi kafundisha SB Kane. Kwa kila kaida anaweza kusajili mchezaji ambaye hachezi. Wewe umeona wapi duniani? Dirisha dogo, mchezaji hana timu unamsajili aje kuongeza kitu. Wapi umeona? Kocha gani duniani anataka kufanya upuuzi kama huo? Viongozi wa Simba wanakosea mashabiki wao. Viongozi wa Simba wanakosea mpira wa nchi hii.
Unataka kuniambia mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi hawana furaha na usajili ambao unaendelea?
Wewe ni mwandishi mkuu, fanya research. Kwa namba ambazo wachezaji walizoleta hazisadifu uwezo wao. Na mimi kwa namba walizoleta wachezaji pamoja na wachezaji hawasadifu uwezo wao. Hakuna shabiki wa Simba ambaye ana furaha mtaani.
Acha bwana.
Sifanye research.
Mbona unaona watu wanaposti wanafurahi usajili?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe kaka, yaani unaenda kumsajili mchezaji mechi 17 na goli 1. Unamwacha mchezaji mechi 9. Mechi 9 alizocheza ana goli 8.
Yupi bora?
Kwani yule wa Yanga Joseph ana mechi ngapi na goli ngapi?
Umeweza size sana. Maliza, anaitwa Joseph Gude au anaitwa Ubuadu.
Sawa.
Msimu uliopita unawezekana hujui.
Nijuze.
Bingwa wa Morocco ni FC Rabat. 70% ya ubingwa wa Morocco FC Rabat kachangia yeye.
Kivipi mwalimu?
Ndio kwa ni mchezaji
Watu wanacheka kule.
Sikia basi. Ndio mchezaji ambaye katika FC Rabat ndio alipewa mchango, baada ya kutoka pale akaenda Uarabuni. Kaangalia kikosi.
Yaani alisaidia FC Rabat
ndio kwa bingwa, anaambua ubingwa. Anaambua ubingwa nani? Nani? Anaitwa nani? Wydad Casablanca anakuwa ni bingwa wa Morocco. Anavuliwa ubingwa na FC Rabat, ni hao ni wale wameondoka. Ukisema mchezaji mbaya anakuuliza wewe.
Oh, unataka Sawa sawa.
Sikia kwa sikiza wewe. Kuna mchezaji sasa hivi. Hebu niambie, leo ya Chelsea au mchezaji gani ni bora wa Chelsea kwa muda wote? Kwa akili yako kawaida.
Kwa muda wote. Yaani Drogba.
Wamepita wengi sana. Didier Drogba Anatokea wapi?
Drogba. Ivory Coast. Maana yako nini?
Maana yangu nini nakuuliza? Ivory Coast ndio kiwanda cha mpira barani Afrika. Unapotaja kiwanda cha mpira unataja nchi tatu. Unataja Ivory Coast, unataja Ghana, unataja na Senegal. Nigeria sasa hivi imeshuka.
Watu wanasema muongo ule. Watu wanasema muongo ule.
Abishe atuambie. Mimi na list hapa nchi zote ambazo wachezaji wengi. Wachezaji ambao wanacheza Ulaya
Ambao hapa nchini pia nao wanacheza kutoka Ivory Coast.
wapo. Pacome Zouzoua. Profesa wa mpira.
Kuna
Ndio mchezaji bora katika mashindano ya CAF Champions League ndani ya mechi nne alizocheza amepia kwenye kikosi kuliko mchezaji yeyote. Anatoka nchi gani?
Ivory Coast. Yaani sasa hivi CAF wakija wakisema CAF Champions League leo ndio mwisho, Pacome atachukua MVP?
Lazima achukue. Ndio amepia mara nyingi kuliko mchezaji yeyote.
Kundi letu kuna Zambia, kuna Congo, kuna Morocco na Tanzania. Unazungumziaje Tanzania leo anaingia dimbani?
Kwanza ni mechi kubwa. Na hisi leo ndo yani AFCON inaanza rasmi leo.
Leo.
Leo AFCON inaanza rasmi.
Kuna watu walikuwa washaanza kuchagiza, jamani mbona kimya tena kwa mtandao au tushatolewa?
Yani AFCON rasmi inaanza leo.
Okay.
Yalikuwa mabonanza tu ya AFCON. Leo tutacheza na timu kubwa. Tunazungumza timu ambayo imecheza nusu finali ya kombe la dunia.
Okay.
Anatolewa na Ufaransa, Morocco.
Morocco, yeah.
Umeelewa? Ni timu kubwa.
Yeah.
Na mwaka huu kuna surprise nyingi sana mashindano ya AFCON. Mimi naamini mwaka huu ni mwaka wetu.
Mwaka huu.
Mwaka huu mwaka wetu. Yaani leo afanye anachofanya Morocco. Sioni Morocco anapata sababu gani ya kutufunga sisi, kwa sababu maandalizi ambayo ya national team ambayo nimeyaona yako vizuri sana. Wachezaji ambao wamechaguliwa wako vizuri na hamasa ambayo nayo national team wako vizuri.
Nzuri.
Sasa kipande ambacho kilichobaki ni kipande cha wachezaji na pamoja na sisi wa Tanzania ambao tuko nyumbani kuomba Mungu, tumuombe Mungu timu yetu iweze kupata ushindi au matokeo mazuri katika mechi ya leo, kwa sababu ni mechi kubwa na huyu ambaye anakutana ni mkubwa, yani sio mtu mdogo.
Kuiombea timu yetu. Morocco.
Yani Morocco ukichukua kwa mujibu wa ranki ndio ya kwanza hapo napata Senegal. Sasa Senegal ndio ni bingwa mtetezi wa mashindano ya AFCON. Lakini kwa ukubwa Morocco amecheza finali ya nusu finali kombe la dunia. Kipa bora kutoka kwake, kocha bora kutoka kwake. Kwa maana yake ni timu bora. Tunakutana timu bora.
Bora.
Lakini kwa wachezaji ambao naamini mimi wa national team, inshallah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu leo tunaweza kupata ushindi.
Kwa mapenzi
yake Mwenyezi Mungu tunaweza kupata ushindi.
Viongozi mbalimbali wa serikali hapa nchini na vile vile viongozi wa soka letu hapa nchini wakiongozwa na rais wa soka Karia wako kule Ivory Coast, wanatoa hamasa kubwa sana. Wewe nyie kama mashabiki ambao sisi huku tuko nyumbani, mnaionaje serikali ya kipindi hiki wameamua kweli kweli?
Serikali imeamua na serikali inaunga mkono. Kulingana na ratiba ningetakiwa niende kesho, niende Ivory Coast.
Okay.
Lakini kesho anatangulia Kisugu.
Okay.
Alafu mimi naamini mechi ya pili tutaenda na Ivory Coast.
Okay.
Kwa maana yake serikali inaunga mkono juhudi kubwa za mashabiki kwa rais wetu Dr.
Kupitia kwa rais wetu pia
Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano katika uchangiaji ambao tumesema za timu zetu za taifa ametoa karibia milioni 500.
Yeye kama yeye
Yeye kama yeye binafsi, yeye kama binafsi, sio serikali, kama binafsi Ni mchango mkubwa sana.
Binafsi.
Ukiangalia kambi ambayo amekaa national team kule Zanzibar na kule ambao ameenda Misri, kwa asilimia kubwa imehudumiwa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Na sisi tumesema ambao tukipata nafasi katika kizazi chetu tutaenda kuunga mkono timu yetu, kwa sababu hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania.
Kabisa.
Nembo ya nchi hii, timu ya kwanza kushabikia katika nchi hii ni national team, afu napata vilabu vyetu. Kwa bila national team maana yake nchi haiwezi kwenda. Haiwezi kuwa Mtanzania bila kushabikia national team. Umeona? Kwa national team kwanza, Mambo mengine baadaye.
Kwa hiyo Inaanza national team alafu inafuata
Morocco watusamee. Mambo mengine baadaye.
Mambo mengine Baadaye.
Baadaye.
La mwisho ambao labda kama wanataka kuambia Watanzania ambao wako kule nchini Ivory Coast leo hii wanakusikia na kutazama kupitia Main FM.
Kwanza naambia Watanzania ambao mko Ivory Coast, tunawaamini na tunaamini mchango wenu ambao mpo huko.
Na timu yetu
Inawezekana pamoja na mko wanafunzi, wafanyabiashara wenda pamoja na waandishi na timu yetu sisi tunawaamini nyie kwa asilimia kubwa. Mashabiki, chezeni pati yenu. Ukiambiwa mchezaji 12 ndio leo, inawezekana tukawa wachache, lakini tuoneshe ukubwa wetu. Hii Morocco wajihisi kama uko gani kwa tuko katika neutral ground. Morocco wako nyumbani, kwa maana kila mtu Kwa maana yake wachezaji pamoja na mashabiki wafahamu.
Mgeni.
Kwa maana yake hii mechi iko neutral ground, yaani yoyote anashinda, yoyote anamwadhibu mwenyewe. Lakini hii nakuambia kwa asilimia kubwa, kwa maandalizi ya national team ambayo tumejiandaa, Morocco hana sababu ya kutufunga. Morocco hana sehemu ya kupitia kwa timu yetu hii kwa sasa imeimarika sana. Na mimi nakwambia kwa chini ya uongozi wa Wallace Karia mwaka huu, kwa surprise ambazo zimefanyika mwaka huu, Tanzania tunaenda kuweka surprise mpya katika mashindano ya AFCON. Na leo Tanzania inacheza fainali ya AFCON.
Tanzania
Inacheza fainali ya AFCON karibu.
Bwana huyo anaitwa Mwalimu Yanga, tuko hapa maeneo ya Makumbusho. Tumeweza kupiga naye story mbili tatu nyingi sana kuelezea soka letu jinsi linavyoenda, usajili wa Yanga na Simba pamoja na timu yetu ya taifa ambapo leo inatinga dimbani pale katika uwanja wa Foko. Kikubwa tuweze baadaye kuiombea timu yetu iweze kupata ushindi dhidi ya Morocco. Mimi naitwa Ali Upudi na hii ni FM. Asante sana.